Msitu. Hii alishashtukia bwana Chuma Nchuki, Mr. Liu Ziming Kasheshe. Baada in the house mambo haya. Sasa captain bado anahitaji majibu, anataka kujua, je, ni kweli anampata huyu mtu ama la? Shughuli ipo, shughuli ipo. Sema kulukutanta mantetele, hii shughuli ni nzito. Sasa wamepata signal, wanapiga risasi ovyo ovyo. Mama anaambia twende huku, twende huku bwana, haraka haraka. Kufika hapa wakapoteza signal. Kumbuka wanatumia kamera kumsaka huyu mwamba, kumshika kirahisi ni ngumu mno. Hili ni tatizo tena la kidemokrasia na maendeleo. Nani ni yupi na yupi ni nani itafahamika. Amening'inizwa mtu, kaning'inizwa juu kwa juu. Jombo taka kumpiga beto. Binti, hey, hey, ngoja, unafanyaje? Usifanye hivyo.
不威胁了，
Anasema huyu usimuue. Kwa nini? Ambaye ni vita, nisipomuue ataniua mimi au atakuwa wewe. Hawa ni laana tu hawa.
算了吧。
Usifanye hivyo, usiwe wewe sio muuaji, tafadhali. Mara amemuona huyu hapa, piga magoti, chuma inalia. Wakamtembezea mtu wao, piga mtu beto, anakataa, amekutwa Iseni. Alipigwa KL6 641 nyonga, piga ngumi za pua, tuli hapo wewe. Sasa wakutwa wewe, kamtenga wa kwao. Mamba anatumia single bullet hiyo Mossberg, piga moja na koki. Aha. Binti akajikuta amepiga ovyo ovyo, zimefetuka huko. Wewe tulia wewe, anayo. Pigwa Mossberg. Hii wanaita move back, sogea nyuma. Sasa anamwangalia jamaa kwenye kamera live. Aligundua hii drone boss wake ndo ambaye ananiangalia. Anaambia wewe, macho yangu yanakuona. Nakuja. Nakuja, nitakupata. Piga kubwa hiyo kamera yenyewe. Yes. Captain aligundua huu mchezo ni mkubwa. Akifanya mchezo, huu mchezo utampwerepweta. Alitupa lipadi huko pembeni. Kwa sababu shughuli bado kwao. Hili ni tatizo tena kubwa mno. Sasa mwamba anatengeneza inaitwaga uongo hiyo. Kwa hiyo manake atakayekuja ataona kama yeye alikatisha hapo, lakini yeye anapita njia nyingine. Ndio maana yake.
刘子明，
Liu Ziming,
你在干嘛？
unafanyaje?
你怎么又流血了？
Sasa damu inakutoka.
我们必须得找人帮忙。
Tutafanyaje sasa ili damu isiendelee kutoka hapo?
我说的话他一定会相信的。
Anasema naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa.
从哪儿？
Kwa hiyo usijali.
重要的是我要说清楚。
Hicho kidonda ni muhimu sana. Mimi naona tufate mpango wa kumuona mtu anaitwa Captain D ili tumpe taarifa kwamba wewe huna hatia.
什么伪装？
Sasa nafikiri utafanyaje hivi?
啊，
Wanataka kukua, wanakukimbiza na kukubana kila wakati.
你放清楚。
Itakuwaje? Kila kitu kinatakiwa kiwekwe hadharani kwamba muuaji ni nani.
你留下，一会儿搜索队就能。
Sawa? Mimi nilikuwa nataka wewe ukae sehemu, uache kunifuata, uende sehemu yako utulie. Ukiendelea kunifuatafuata unaweza ukafa.
我一个人丢在这儿。
Huwezi kuniacha hapa sasa Liu Ziming. Nataka nikusaidie. Kweli jamaa, mwili unaonekana kama unamkataa. Yaani moyo unataka ila mwili hautaki.
刘子明，
Na hichi ndio kinatokeaga kwa wapiga ngumi au wacheza mpira wa zamani. Unakuta mtu hisia za mchezo anao lakini mwili unamkataa. Sasa jamaa tayari ana homa, risasi kwa mwilini mwake inamtesa mno. Inamfanya ajisikie vibaya. Binti alimshika mkono na mkokota kumpeleka sehemu ambaye angeenda kwenda kupata matibabu angalau sio mbaya. Sasa akawa anamkokota anaenda naye.
再坚持坚持。
Vumilia kidogo, tumeshafika. Angalia pale kama kuna pagara, lijumba ambalo kama anahisi liliwahi kutumika liko hapa. Sasa taratibu anajivuta kuelekea sehemu hiyo. Binti akamkalisha mwamba. Pamoja na hali yake ni mbaya, lakini yuko na bastola mkononi, haiachi.
头烫了，你发烧了。
Anaambia joto ni kali sana, kama unaunguza.
Anaambia kwanza tafuta, alimtafuta stiki, tafuta kitu kama kisu chenye ncha kali na utafute kitu kama tweezer. Tweezer ni kitu kama vile cha kushikia hivi. Hapa kuna redio. Alipowasha redio, kumbe bana ina betri. Akatafuta station ya redio ya taifa inaongea. Anasema kuna Mchina mmoja expert, Captain D anamtafuta. Huyo Mchina alikuja hapa kwa ajili ya kufanya ulinzi, lakini cha ajabu yeye ndo aliua. Kwa hiyo yupo katika mtafuto, anatafutwa huyu Mchina, anaitwa Liu Ziming. Kwa hiyo ameharibu project ambayo hata haikuzungumzwa na huyo mzungumzaji ambaye alikuwa ndo mwenye agenda pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyo mtu ni nyang'au. Kinyume na hapo ni kwamba anaitwa nyang'au au gaidi, hivyo anatakiwa apatikane kwa haraka na mapema mno. Jamaa kaona redio namrushia stimu akaizima.
没有急救包。
Asema hamna stiki, unahitaji sasa kwenda hospitali, vinginevyo utakufa.
来不及了，
Asema tumeshachelewa, lete pombe. Pombe?
有。
Haya, tafuta pombe kali huko, leta hapa, kama ni Kevanti ipo, kama nini ipo, leo waini leta. Kaenda kutafutwa pombe humo. Katika kusakasaka mama akakuta pombe tatu. Moja ni scotch, moja wine, afu moja ni kali kabisa. Ili kumuonesha kwamba ni mwamba akachukua ile kali mfano wa konyagi wa Kevanti, ndio amatumia yeye. Wewe kamwagia na hapo. Inauma hiyo.
去找
Ambia sasa tafuta pea mbili za tweezer. Tweezer. Na hicho ndio Kiswahili inaitwa tweezer. Na ni Kiingereza ni hivyo hivyo. Tweezer ni kajamaa kama kakushikia hivi. Tweezer. Kioo na tweezer. Sasa
你要自己取子弹吗？
anaambia nataka kujitoa mwenyewe risasi. Sasa anatumia kisu kwa kupitia binti ametega kioo pale. Leta. Eka hapa. Sasa ametoa ule ubimbi wa juu, anatumia tweezer sasa kushika ile risasi aichomoe. Ah!
位置有点深，你帮我。
Iko ndani sana. Nisaidie. Ni mimi sijawahi hata siku moja. Haraka nitakufa. Nisaidie kutoa risasi. Tafadhali. Kwa mwamba akawa ameshika kioo, binti anatumia sale tweezer. Hey! Mbona unatoboa? Sema samahani.
没事没事。
Ah, sawa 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 sawa. Jamaa kaona sasa atafute kitu wa kung'ata. Hii ni kama cha mtoto cha kuminya, ambia twende. Kwa hiyo ina maana aking'ata hiyo inapiga kelele kwi kwi. Ni kile cha mtoto cha kuchezea. Ndio akakiweka kama kitu cha kung'ata kwa sababu ya kupishana na maumivu ya kutoa risasi. Inauma. Inaonekana ilitoka hiyo, lakini kwa mbimbe. Sasa mama anamuita Sara, binti moja hatari mno. Huko operation ilikamilika. Operation ilikamilika. Bwana, leo tuko Singida. Niko na ndugu zangu hapa. Niko na Scorpion D, baba la baba. Mwite na Sumaka. Lakini niko na Good Fathers pia. Mwamba huyu ana kwere. Lakini pia niko na By DJ. Hii inaitwa macho kwa macho, bambi tu bambi, cheche tu cheche. Yes. Hapa mzee ugali ni wajero mboga kwenu. Tunakanyaga twende mambo haya.
我就知道。
Sasa naambia mimi nilirekodi lile tukio. Ziming. Ile Ziming amekutwa chini na tomato. Funga kila sekta inaitoa hewa. Kaa kimya. Wajamaa wanaingia ndani. Binti analetwa wakiamini kwamba mshikaji yuko hapa. Yuko wapi?
Who?
Nani?
No one else here.
Hamna mtu hapa. Wasicheze mchezo. Huyo ulimuita Ziming ni nani?
He's not a killer.
Hakuna, sio muuaji ule. Na ushahidi, ona. Ushahidi huu hapa. Anamuonesha ushahidi huyu special weapon detective Mr. SWAT. Wakati binti akiamini labda pengine huyu jamaa anaweza akaona ushahidi na hii kesi ikaishi hapa. Captain anauliza, jamani, vipi majibu chanya yapo?
Bring me the proof. Clean up.
Captain anasema mimi nimewapa kazi ya kuua, sitaki ushahidi. Umeona? Kwa hiyo ina maana huyu jamaa aliongea na simu na captain, akamwambia captain, jamaa hajaua na video ipo. Akamwambia sasa dada, hivi unajua ni shilingi ngapi?
Too much to die.
Lazima ufe wewe na huyo jamaa yako. Sisi tumepewa.
Dollars.
Captain kalipa dola. Sasa Jomba anapima, yuko kwa chini hapo. Anapima na huyu jamaa anapoongelea. Ikafyatuliwa. Hey! Mwamba kaibuka mzee kijenereta jenereta. Kapita nao. Wacha wewe. Akapigwa mtu back kiki. We. Weka mbali na watoto. Si mchezo. Hapa pakawa pafai. Mama anamuita Sara, natamani akutane na huyu jamaa sana. Ina maana binti anauweza mkono. Hebu tu Mungu ajalie tuone na kuaje uso kwa uso yao. Hii shughuli ni tete. Radio communication inaita. Hizi redio ni redio zinatumika kwa namba. Sasa Sara anataka kujua kama wamefanikiwa au wameuawa. Sasa akapiga simu hakuna majibu, akaamua aende. Lakini kwenye hili jengo ndiko mahali mwamba alipo. Akaambia sasa sikiliza. Unatakiwa uwashe fegi hapo. Ulishawahi kuvutaga sigara? Naulizwa, anasema sijawahi. Sasa anaambia leo utawasha fegi. Washa fegi. Ni ya nini? Mimi na wewe hatujui. Nje na hili jengo yuko mtu anaitwa Sniper. Sniper ni mtu anayelengea mbali babangu. Kwa Kiswahili anaitwa mdunguaji. Sasa huyu mdunguaji yuko mbali kidogo. Anatakiwa kusubiri mtu atakayetoka nje aliye naye. Na ukifanya mchezo huyu sniper kule na kutoa roho. Sasa alichokifanya huyu mwamba ni kumtega mdunguaji. Unajua ukiwa na akili maana yake unatakiwa ucheze michezo ya akili. Alichokifanya alitoa mkono nje. Umeona? Kwa hiyo sniper naye kwa hesabu alizopiga kulingana na huu mkono ambao unavuta sigara, alijua mwili utakuwa hapa na hapa ndo kichwa ipo, kulingana na mkono jinsi mahali upo. Mchezo haukuwa mgumu. Alipiga risasi. Akaambia nimemaliza kazi bosi. Anakunja vitu vyake aondoke, kwa sababu kazi imefanyaje? Imeisha. Mara nyuma anaambiwa kazi bado. Kwa hiyo mkono binti aliambiwa tegeshea nini? Tegeshea mkono wa bandia wa jamaa yule marehemu. Kwa hiyo ulikuwa ni mkono wa mtu mwingine. Ndio maana aliambiwa wewe kuwasha sigara. Anaambia wewe upo na captain pia. Sema hapana.
I see.
Nimeiona hiyo na naijua kwamba uko nao.
Sam, taking you to the Kunlun government.
Sasa nakupeleka Kunang government.
Gun.
Weka bunduki yako chini. Drop your gun down. Ah, Mazafanta amekutwa. Wanamuita Bibi Sara. Amekaa kiukomavu. Wewe, shughuli kaanzia hapo hapo. Te, ni mwepesi vibaya mno. Anapiga risasi. Amechelewa. Ala. Sasa leo amekutana uso kwa uso, tuone nani nana nana.